Jina naitwa Hosea Smith Mgobe. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuelezea sisi binadamu ni nani hasa. Kwa hiyo ningependa kuanza na msemo mmoja mzuri sana ambao anasema kwamba hakuna anayepanga kushindwa, ila tunashindwa kupanga. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, kila mtu anakuwa anaishi akiwa na mawazo tofauti tofauti. Kuna wapo ambao wanaoishi wakiamini kwamba wao ni majina yao. Kuna ambao wanaishi wakiamini kwamba wao ni vitu ambavyo wanamiliki, na kuna wale ambao wanaoamini kwamba wao ni jinsi walivyo, na kuna wale wanaoamini kwamba wao ni miili yao. Lakini kadri tafiti zinavyoonyesha, watu wengi wanaamini kwamba wao ni miili yao, na ndio maana watu wengi wana concentrate katika kuilisha, kuvalisha, kuipa raha miili yao, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wao ni miili yao. Lakini ili tuelewane vizuri, tuelewe kama sisi ni nani, tuanze kwa kujiuliza, miili hii tulionayo ni miili ya nani? Automatically utaniambia kwamba ni miili yetu. Miili yetu akina nani? Miili yetu akina sisi. Sisi akina nani? Kwa hiyo utaanza kuona kwamba hata katika hali ya kawaida utakuta kwamba mtu anasema kwamba mwili wangu hauna shukrani, hata naulisha sana lakini sinenepi. Au mwingine utasikia anasema kwamba mwili wangu hauna dogo, ukiguswa tu kidogo unavimba. Hizo kauli zote zinaonyesha kwamba huyu mtu tayari ana umiliki huu mwili, ni zaidi ya ule mwili. Lakini tuangalie tena mfano mwingine ambao utatuonyesha kwamba hii miili ambayo tunayo tunaimiliki. Mtu akiwa amefariki, watu wanasema kwamba mwili ule ni wa marehemu fulani, twendeni tukauage mwili wa marehemu fulani, twendeni tukauage mwili wa mtu fulani aliyekufa maji. Bado hadi hapo utaona kwamba kuna kauli ambayo inaonyesha kwamba kuna umiliki fulani ambao unawekwa katika kuimiliki hiyo miili. Kwa hiyo utaona kwamba watu wanaonyesha umiliki katika miili. Kwa hiyo hii miili tulionayo tunaonyesha kabisa ni zaidi ya hii miili tulionayo, kwa sababu tuna umiliki katika hivi, tunaonyesha kabisa kwamba tuna umiliki. Na hata watu ambapo utakuta kwamba ikatokea sasa kwamba imetokea labda mtu anajaribu kuonyesha kwamba amebadilika. Watu wengi huwa hawaonyeshi mabadiliko kimwili, watu wengi watakuwa wanaonyesha kwamba mabadiliko kimtazamo. Watasema mtu fulani amebadilika kitabia, mtu fulani amebadilika kimienendo, mtu fulani amebadilika kimtazamo. Na kauli kama watu wakisema kwamba huyu mtu amebadilika, wakiwa wanalenga sasa mwili, watasema kwamba huyu mtu sio mwenzako tena. Kwa hiyo hizo kauli zote zinaonyesha kwamba miili hii tulionayo sio ya kwetu, yaani hii miili tunaimiliki sisi. Kwa zaidi ya hicho ambacho tunakimiliki au nini ambacho kinamiliki huo mwili, ndio sasa uhalisia wetu sisi. Kwa hiyo tusibaki katika kuimiliki hiyo miili. Sasa twende mbele kwamba sasa sisi ni zaidi ya hiyo miili. Sasa nini kinachomiliki hiyo miili? Kinachomiliki hiyo miili ni sisi. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuiongoze hiyo miili. Tukimwangalia mwigizaji, tukimwangalia mwanamuziki maarufu sana duniani ambaye ni Michael Jackson, yeye alipobadili sura yake hakuweza kubadilika, aliendelea kubaki kuwa yeye Michael Jackson. The same, kuna niseme kama mtu mwingine maarufu ambaye yeye alikuwa ni Carlos. Carlos naye alipobadilisha mwili wake au sura yake aliendelea kubaki yule yule Carlos. Kwa hiyo utaona kwamba vitu tunavyovifanya vingi ambavyo lengo lake linakuwa kubadilisha mwili, bado vinatufanya tusiendelee kubadilika, tunaendelea kubaki wamiliki wa hii miili ambayo tunayo. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba sisi ni zaidi ya hii miili ambayo tunayo. Sisi ni wamiliki wa hii miili ambayo tunayo. Sasa sisi ni nani? Tunaendeleza swali letu. Tumeshaona kwamba bado tunaendelea kuwa wamiliki wa hii miili tulionayo. Sasa sisi ni akina nani? Kwa hiyo kitu ambacho tunakuja kukiangalia kikubwa ambacho ndicho kitatufanya kitutofautishe sisi tukiitwa mbuzi, tusiitwe boga, tusiitwe wanyama wengine au mimea mingine kama watu wanavyokuwa wanaitwa. Thamani ile ambayo tunaikataa ni kitu ambacho tumesema sisi ni jinsi tulivyo, sisi ni mawazo yetu, sisi Ni jinsi tunavyofikiri. Hilo ni jibu kamili kwamba sisi ni nani? Sisi ni jinsi tunavyofikiri. Sisi ni mawazo yetu. Sasa tunaposema sisi ni mawazo yetu, je, tujiangalie au sisi tunavyofikiri? Kuna watu ambao wanaishi wakijua kwamba wenyewe wanaishi tu, lakini hawajui kama wanafikiri. Utakuta kwamba kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Garrett Glaudner, yeye ni mtaalamu wa elimu katika nguvu ya mafanikio. Aliwahi kusema kwamba anayefikiria vizuri atapata mafanikio na ambaye afikirii vizuri hawezi kupata mafanikio. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kinatufanya sisi tuonyeshe ubinadamu wetu ni kwamba sisi tujue kwamba sisi ni tunavyofikiri. Ralph Waldo Emerson aliwahi kusema kwamba a man is what he think, you are what you think. Unachofikiria ndio maisha yako, na hicho ndicho kitu cha msingi ambacho kinatufanya sisi tuwe tofauti na viumbe vingine vyovyote, sababu tumepewa akili ya kuweza kutufanya kutumia hiyo kalamu ya kufikiri katika maisha yetu. Vincent Peale ambaye ni mtaalamu, Norman Vincent Peale ambaye ni mtaalamu katika elimu za mambo ya kufikiri, aliwahi kusema kwamba kila siku unapoamka sema maneno matatu, rudia neno hili mara tatu, sema I believe, I believe, I believe. Kila siku unapoamka liseme hilo neno 3 times. Hiyo itakusaidia kuboresha uwezo wako vile vile wa kuweza kufikiri. Lakini tujitahidi kujifahamu zaidi kwamba tujue kwamba sisi ni jinsi tunavyofikiri, hiyo itatusaidia. Lakini vile vile kitu cha mwisho ambacho napenda kushirikisha, mtaalamu mmoja ambaye ni mwandishi wa mashairi hapa Tanzania ambaye ni anaitwa Shaban Robert, yeye kuna moja yake ya diwani yake aliwahi kusema kwamba chura anafurahia nini wakati wa mvua? Kwa sababu labda atakuwa na shamba ambalo mvua ikinyesha basi mazao yake yanakuwa, lakini chura hana shamba. Labda atakuwa anaenda kufua nguo, labda mvua ikinyesha anapata maji anaenda kufua, lakini chura hana nguo. Sasa chura anafurahia nini? Kwa utaona kwamba moja kwa moja chura yeye anafurahia tu, anashindwa kujua nini uhalisia wake. The same hata sisi tunaweza kuwa tunaishi lakini tunafurahia maisha, lakini je, katika kufurahia maisha tunafurahia nini? Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapo. Nadhani nitakuwa nimekupa idea nzuri ya kuweza kujielewa kwamba wewe ni jinsi unavyofikiri. Thank you for watching and listening.